Marekani na Ukraine wamefikia makubaliano kuhusu madini muhimu na rasilimali nyingine muhimu, kwa mujibu wa afisa mwandamizi wa Ukraine aliyelizungumzia swala hilo na BBC. Tumeafikiana kwa marekebisho mazuri kadhaa na tunaliona hili kama mafanikio chanya, afisa huyu alisema. Hata hivyo, ikulu ya Marekani bado haijathibitisha makubaliano hayo. Vyombo vya habari vya Ukraine pia vimeripoti kuwa mataifa hayo mawili yamekubaliana kuhusu maelezo ya mwisho ya makubaliano hayo. Kwa mujibu wa tovuti ya habari ya Ukraine, Ukrainska Pravda, hati hiyo inatarajiwa kusainiwa na waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio. Sehemu ya uchumi ya tovuti hiyo inayojulikana kama EP inaripoti kuwa nchi hizo mbili zitaunda mfuko wa uwekezaji wa ukarabati ambao utaamuliwa kulingana na michango halisi ya kila nchi. Inaripotiwa pia kuwa Marekani inapanga kutoa msaada wa kifedha kwa Ukraine, ingawa kiasi halisi hakijatajwa. Hata hivyo, makubaliano hayo hayajumuishi dhamana za moja kwa moja za usalama kama ilivyoripotiwa awali na The Financial Times. Wakati huo huo, rais wa Marekani Donald Trump aliyekuwa akitia saini amri za utendaji kadhaa katika ikulu ya White House alijibu swali kuhusu rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa kusema, nimesikia kwamba anakuja Washington Ijumaa. Iwapo hilo litathibitishwa, ziara hiyo itakuja baada ya wiki ya mivutano kati ya viongozi hao wawili, ambapo Trump alimuita Zelensky dikteta, huku Zelensky akimshutumu Trump kwa kuishi katika mazingira ya upotoshaji wa habari yanayoendeshwa na Urusi. Hadi sasa hakuna uthibitisho rasmi kutoka Kiev kuhusu mipango ya safari ya Zelensky.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.